Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ni furaha kubwa na ni baraka kubwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu, na kwa hakika sasa wanaimalizia Ramadhan. Siku iliyobaki ni moja, walillahi alhamdu, wataingia katika kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwa maana ya kuswali salatul Eid al-Fitri, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba siku ya Eid ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ambayo Waislamu wanatakiwa wapige takbira kila mahala, masokoni, barabarani, maeneo yetu ya kazi, kila unapotembea. Siku ya Eid ikifika, tunatakiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuleta takbira kwa wingi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Uwe ni wimbo wa Waislamu wakimtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha sala ya Eid al-Fitri. Kabla ya Eid al-Fitri, niwakumbushe juu ya kitu muhimu kinachoitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo aliifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa na malengo makubwa mawili: tu'matun lilmasakin wa tuhratun lisaim, kwamba iwe ni kwa ajili ya kumtaharisha aliyefunga kutokana na mambo madhambi au makosa madogo madogo aliyoyafanya wakati amefunga. Kwa kutoa ile zakatul fitri inamtaharisha yule ambaye aliyefunga, lakini pia kwa lengo la kuwa ni chakula kwa maskini na mafakiri, kwamba unapotoa zakatul fitri maana yake unamwezesha Muislamu mwenzako kupata chakula siku ya Eid. Asipatikane Muislamu ambaye hana chakula siku ya Eid. Tutoe zakatul fitri ambayo huwa ni chakula kile kinachopendwa katika mji. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni sa'an min tamrin am sa'an min sha'irin, ilikuwa ni pishi ya tende au pishi ya ngano. Sisi wakati huu tulionao, chakula kinachopendwa zaidi ni wali, ni mchele. Kwa hiyo tutoe kiasi ya makadirio ya kilo 2.5. Unajitolea wewe na wanaokulazimu, unaowalisha na unaowavisha katika familia, kwa maana ya mke, watoto, wafanyakazi ambao wako chini ya nafaka yako na kisiwa yako, unawavisha na kuwalisha, watolee hao zakatul fitri. Zaka hii inakutaharisha katika sura hiyo, lakini pia kila Muislamu atapata chakula, na utolewa siku moja hata mbili kabla ya sala ya Eid. Kabla ya sala ya Eid hakikisha umetoa hiyo zakatul fitri. Na usipotoa zaka yako, usipoitoa zakatul fitri, saumu yako inakuwa ni muallaqun baina as-samai wal ard la yurfa'u illa biha, yani hainyanyuliwi kwenda mbinguni mahala inakotakiwa mpaka uitoe zakatul fitri. Lazima uitoe zakatul fitri ndipo funga yako inapaa. Utaona umuhimu wa hii zakatul fitri namna inavyosisitizwa kwa mu'min wa dini ya Kiislamu. Kinachotakiwa uitoe siku mbili kabla au kabla ya sala ya Eid. Hata mwezi umeandama lakini Eid haijaswaliwa kesho, wewe haraka toa zakatul fitri. Unaweza kutoa hicho chakula au thamani ya kilo 2.5. Unajitolea wewe kilo 2.5 mkeo, kilo 2.5 watoto wako, kila mmoja kilo 2.5 unagawa kwa ajili ya mafakiri, na uitoe kabla ya sala ya Eid haijaswaliwa. Man addaha qabla sala fahiya zakatu maqbula, mwenye kuitoa kabla ya swala hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayeitoa baada ya sala hiyo itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine. Kwa hiyo walillahi alhamdu kwamba kila mmoja ahakikisha kwamba anatoa hiyo zakatul fitri. Na pia nichukue fursa hii kwa heshima kubwa kuwakumbusha tena Waislamu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba swala ya Eid kitaifa inaswaliwa katika mkoa wa Dar es Salaam mwezi tu ukiandama. Kama utaandama siku ya Jumatano, kwa maana Alhamis tutaswali Eid kesho. La haukuandama, basi tutasali siku ya Ijumaa, Na tumsikilize mufti na ofisi yake. Mwenye haki ya kuutangaza mwezi huu ni Samahatu Mufti Tanzania, au yoyote ambaye atakayetangaza niabatan lahu, kwa niaba yake. Yeye ndiye mwenye mamlaka hayo, na hii ndiyo nidhamu ya Kiislamu. Tumwachie, tuwaachie wanazuoni wetu watuongoze kama Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo ukiandama mwezi huo tunasali al-Eid kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1 asubuhi, ambapo viongozi wote watajumuika pale, Samahatu Mufti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabalozi na viongozi mbalimbali. Saa 1 asubuhi tutasali Eid katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Baada ya hapo kutafuatiwa na baraza la Eid sasa saa 8 mchana katika ukumbi wa Karimjee, ambapo sasa Waislamu watamiminika pale wakijumuika na rais wao mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa baraza la Eid insha Allahu Taala, akiwa na mwenyeji wake Mufti wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mashehe, waheshimiwa mbalimbali, mabalozi watakaokuwa pale. Tumiminike viwanja vya Karimjee kuanzia saa 8 siku ya Eid ili tuonyeshe shaira, alama ya Uislamu na utukufu wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Niwaombe sana Waislamu wajitokeze kwa wingi, lakini pamoja na hayo tusherehekee ndani ya mipaka ya kisheria, kwamba siku ya Eid ni siku tukufu sana, ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eid al-Fitri au Eid al-Hajj hazifanani na sikukuu nyingine. Huwezi kufananisha sikukuu hii na sikukuu ya Muungano au sikukuu ya Uhuru au sikukuu zetu hizi ambazo sisi binadamu tumejiwekea katika nchi zetu. Hii ni sikukuu maalum. Inna likulli qaumin idan wa hadha iduna, kila watu wana sikukuu zao. Mtume anasema, na hii leo ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo sikukuu yetu tujifarague, tule vizuri, tuvae vizuri, tutembee mahala salama, tuwachukue watoto wetu tuwapeleke katika maeneo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasiwe maeneo hatarishi, yasiwe maeneo ambayo tutakwenda kuchuma dhambi, na tujihadhari hasa ile siku ya Idi. Wako vijana ambao wamejipanga kwenda mabeach, kwenda kujimwaga huko, watoto wa kike na wa kiume. Linalosikitisha ni kwamba hata wazazi wanawaruhusu, hasa mabinti zao. Unamruhusu binti yako anachanganyika na watoto wa kiume kwenye basi moja, wamekodi kosta yao, DCM yao, wanakwenda kwenye mabichi huko, wanarudi. Una share ya dhambi ya yale ambayo yatakayofanyika. Itakuwaje watoto wa kike na wa kiume waende kwenye mabichi halafu kukasalimika? Haitakuwepo salama, watu watatenda tu machafu. Jambo hili mzazi utakuwa na share ya dhambi ambayo itakayofanyika pale kwa kumruhusu mtoto wako kuchanganyika na watoto wa kiume wasio na maadili, wanakwenda kumchezea. Ni jambo la haramu. Tena siku ya Idi tuwazuie watoto wetu katika mambo haya, ni mambo yasiyokubalika. Siku ya Idi ni siku tukufu mno. Man asa Allaha fi yaumi al-Eid fakaannama asahu fi yaumi al-wa'id, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu ni kama vile amemuasi katika siku ya Kiyama. Tazama uzito huo, tazama uzito huo. Unawezaje kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wewe? Basi ndiyo sawa na uzito wa kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Ni jambo ambalo lisilofaa kabisa. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwasihi watoto wetu, hasa banat, watoto wetu wa kike, tuwalinde na tuwahifadhi. Tuwalinde na watu wabaya, tuwahifadhi katika siku za Eid kama hizi. Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuendelee kumshukuru, ametuwezesha kuitekeleza somo ya Ramadhan, na sasa Ramadhani inakwisha, imemalizika. Man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha. Ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu hai milele, na yule ambaye anayeabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha. Sasa wewe usiiabudu Ramadhani, muabudu Mola wa Ramadhani, muabudu Mungu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani itaisha, lakini Mungu wa Ramadhani ni hayyun daim, ni Mungu wa milele ambaye ataendelea kuwepo. Kwa hiyo tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwatakie Eid Mubarak. Ni siku ya kupongezana, yaumu tahnia, ni yaumu tahnia. El akhi El Jahdhami, nakupa mkono wa Eid, barakatul Eid, Eid Mubaraka popote ulipo. Al-Akhi Al-Aziz Al-Jahdhami hafidhakumullah, Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa juhudi hizi ambazo mnazofanya AQ, juhudi kubwa kuhakikisha kwamba Waislamu ujumbe unaofikia mahala popote ulipo. Eidukum Mubarak wa jazakumullahu kulla khairin wa kulla amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.